Kwanza haya magonjwa yanafanana kwa sababu yote yanashambulia ini, kwa hiyo dalili zake zinakuwa zinafanana.
Sawa sawa.
Na haya magonjwa yana stage tunaweza kuzitamka hatua kama mbili.
Mm.
Kuna hatua ya awali na hatua ya ugonjwa ukishakuwa sugu.
Mm.
Sasa kwa bahati mbaya, hatua ya awali 90% ya wagonjwa hawaoneshi dalili yoyote.
Mm. Inakuwa inashambulia ndani kwa ndani. Sawa sawa.
Yes, kwa hiyo ndo inaleta uhatari kwa sababu wewe si rahisi kumgundua mpaka umpime.
Mm. Sawa sawa.
Lakini 10% wanaweza kuonyesha dalili zifuatazo.
Mm. Ndio.
Macho yanaweza kuwa ya njano, ngozi inaweza kuwa ya njano, anaweza akaanza kuchemka mara kwa mara, kuchoka mara kwa mara, anaweza akaumwa tumbo na kujisikia kichefuchefu.
Mm. Mm. Mm.
Hiyo ni kwa hatua ya awali, lakini ugonjwa ukishatembea mbele kidogo ukafikia hatua ya ugonjwa sugu, dalili zinaongezeka.
Ndio. Mm. Sawa sawa.
Anaweza akaanza kuvimba tumbo, atavimba miguu, anaweza akaanza kuchanganyikiwa pia.
Mm. Uvimbaji huu wa tumbo ni kama vile mtu mwenye utapiamlo ama unakuwa wa aina gani?
Ni okay, ni kwamba mtu utapiamlo na yeye tumbo litavimba, lakini sababu huwa ni tofauti kidogo.
Mm. Eh, eh, eh. Ndio. Mm.
Ndio, sana sana tunazungumzia ugonjwa wa kwashiorkor kwa sababu ya upungufu wa protini, tumbo litavimba.
Mm. Ndio.
Lakini pia na hii kwa ini likishaanza kuharibika sasa, ile hatua ya ugonjwa sugu, pia tumbo litavimba kulingana labda pia kunakuwa na upungufu wa protini kwa sababu ini linazalisha protini, lakini pia na sababu zingine tumbo litavimba.
Mm. Mm.
Cha msingi ni kwamba tumbo litavimba.
Mm.
Hautaweza kutofautisha kwamba huyu mtu ukiona utapiamlo tumbo litavimba kwa kiasi gani au namna gani, tumbo litavimba kama inavyovimba kwa magonjwa mengine yanayosababisha tumbo kuvimba.
Mm. Sawa sawa. Mhm. Mengine. Sawa sawa. Dalili zingine za mbeleni ambazo ni hatari zaidi?
Nadhani dalili mara nyingi zinakuwa ni hivyo.
Mm.
Kishakuwa sugu, anaweza akaanza kuchanganyikiwa kwa sababu ya ile sumu iliyopo mwilini na hivyo kuvimba, lakini pia na dalili zingine ambazo zinatokana na ini kushindwa kufanya kazi yake.
Mm. Ndio. Mm.
Huyu mtu anaweza kuanza kutoka damu kwa urahisi kwa sababu ini halizalishi vitu vya kugandisha damu, lakini pia na vitu vingine kadha wa kadha.
Mm. Mm.